Muungano wa Walimu nchini KNUT umepinga kauli ya wenzao wa KUPPET kuhusu hatua ya sekondari ya msingi kusalia katika shule ya upili na si katika shule za upili, shule za msingi kunradhi, na bali si shule za upili, wakisema kwamba jopo kazi lililobuniwa na Rais William Ruto la elimu lilichukua maoni ya washikadau wote kabla ya uamuzi huo uliofikiwa. Hivyo basi KNUT kueleza KUPPET kuunga mkono jopo kazi hilo. Wakati huo huo, KNUT wakisema kwamba imepinga jopo kazi hilo ni unafiki.
Vyama vya Muungano wa Walimu na Muungano wa Wakuu wa Shule za Msingi vinaunga mkono jopo kazi ya elimu iliyobuniwa na Rais William Ruto kutafuta suluhu na kuleta mabadiliko katika sekta ya elimu nchini, wakisema ni vyema washikadau wote wa elimu kuunga mkono jopo kazi hiyo. Vyama hivyo kwa ushirikiano vimekubaliana na pendekezo la sekondari msingi kusalia kwa shule za msingi.
In our laboratory, we have
Haya yanajiri siku moja baada ya chama cha Muungano wa Walimu wa Shule za Upili KUPPET kutahadhari kwamba patatokea mgogoro katika masomo ya sekondari ya msingi sababu ya uhaba wa walimu na miundo msingi, huku wakitaja kwamba sekondari ya msingi inastahili kuwa katika shule za upili.
And we want to say, as Kenya National Union of Teachers, we support the Presidential Working Party and their views. You know too well, much as I do, that the Presidential Working Party has not concluded their work. Can we give them time with the necessary support?
Lakini kulingana na katibu mkuu wa chama cha Muungano wa Walimu nchini KNUT Collins Oyuu, wananchi na washikadau wote walihusishwa kabla ya uamuzi huo kufanywa ya kwamba sekondari ya msingi isalie katika shule ya msingi. Aidha, alikiri kwamba changamoto katika utekelezaji kikamilifu kwa sekondari ya msingi ni uhaba wa walimu na miundo msingi, jambo linalostahili kushughulikiwa haraka.
The issue of domiciling junior secondary in secondary schools, I think that is a bit backward because we are already up there and schools are going on. Schools are going on. Nobody should believe that in primary schools, teachers cannot handle the junior secondary.
Pasi na kutaja majina, Oyuu aliwasuta wanaotaka jopo kazi la elimu kuvunjwa, huku akiwataja kuwa wanafiki. Aliongeza kwamba washikadau wote walipata nafasi na fursa ya kutoa maoni yao kuhusu mtaala wa umilisi CBC, akidai kwamba wanaopinga mpango huo wana ajenda fiche. Wakati huo huo, akieleza tume ya huduma za walimu nchini TSC kuharakisha mchakato wa kuajiri walimu kukabili uhaba wa walimu ulio nchini. Matamshi yake Oyuu yakiungwa mkono na kutiliwa mkazo na mwenyekiti wa chama cha wakuu wa shule za msingi Johnson Nzioka, ambaye alisema kwamba masomo katika sekondari ya msingi yanaendelea sambamba sehemu zote nchini.
One thing I would like to dispel is somebody going out to perpetrate the information that there is confusion in our primary schools who are hosting junior secondary schools. I want to tell the nation that I'm in touch with all the corners, all the primary schools in this country who are hosting junior secondary. And learning has taken off. Not only taking off, learning is taking place normally in the junior secondary schools domiciled in the primary.
Nzioka akifichua kwamba kwa sasa changamoto zinazowakumba wanafunzi ni ukosefu wa vitabu na hilo wanapanga kulitatua wiki ijayo. Kwa upande wake, Patrick Iranga ambaye ni mwenyekiti wa KNUT amesema kwamba wanashirikiana na washikadau wote kutatua changamoto ibuka.
Actually, for those who went through the COVID and those who were affected, we had to advise them because one, we know we have a medical scheme which actually assisted these teachers. And that's why we can say we are happy that now the program, the calendar within the ministry has come back the way it was there before.
Samson Jura, Mwanga wa Ebru.